Katika kipengele hichi cha activity costing, sambamba na changamoto zote ambazo zimeelezwa katika kipengele hiki, pia kuna changamoto nyingine inayotokana na opening balance ya mwanzoni mwa mwaka wa fedha ambao ni mwaka ule ambao mfumo umeanza kutumika tarehe 1 mwezi wa 7 2017. Salio anzia katika mwaka wa fedha pia linatakiwa kuingizwa katika activity costing kwa kujumlishwa katika activity costing kulingana na kila fungu katika activity husika. Tofauti na hapo, hautaweza kuandaa hati ya malipo pindi tu utakapomaliza viwango ulivyoingiza awali katika activity costing. Mfano, katika salio anzia kwa mwaka ule wa fedha mwanzoni, yumkini palibakia shilingi 80,000 katika fungu la mitihani. Ile 80,000 unatakiwa ijumlishe na hii hapa 436,800 ili uweze kutumia ile pesa. Ndivyo hivyo katika fungu la vifaa napo utalazimika, labda kama imebakia shilingi 110,000 au 200,000 au hata kama ni 300,000, utalazimika uchukue ile shilingi 300,000 ujumlishe na hapa hichi kiasi unachokiona hapa, ndipo ile pesa itakavyoweza kutumika. Utafanya hivyo hivyo na kwenye mafungu mengine. Tofauti na hapo, ukae na kujua kwamba hautaweza kuitumia ile pesa ambayo salio litakuwa linasomeka sawa, available balance iko kiasi kadhaa, lakini kulingana na namna mfumo ambavyo umesetiwa kwa kufuata kanuni za activity costing, hautaweza kuitumia ile pesa ile. Hata kama kwenye fungu la michezo labda palibakia shilingi 60,000, basi utalazimika uchukue ile 60,000 ujumlishe hapa. Maana tofauti na hapo, ina maana kiwango hichi ambacho umekiweka hapa kitakapotumika tu, basi hutaweza kuandaa kiwango kingine chochote kile kwa fungu la mtihani itakayezidi hivi viwango ambavyo unaviona hapa. Ndivyo hivyo katika fungu la vifaa, na ndivyo hivyo katika fungu la ukarabati, ndivyo hivyo katika fungu la michezo, hivyo hivyo katika fungu la utawala, na hivyo hivyo hata katika mafungu mengine. Basi baada ya hapo, naomba tuendelee kuangalia tena kipengele kingine hicho kinachofuata basi.